Ulijaa. Afu Zuchu kama nilivyokuambia ni binti. Sawa? Ni mwanamke afu ni binti, yani umri wake upo kwenye miaka fulani hivi.
Yani bado ni mdogo.
Bado ni mdogo in short, sawa?
Kwa kwenye yale macho unajaribu kumaanisha ni kwamba kwa yale macho mengi vile kufanya vile maybe angeogopa.
Bora nakwambia vipi? Watu wameona kwenye TV, lakini sisi ambao tumeona live, ambao tumeona live ile kitu.
Yeah.
Yaani nimeshangaa yule binti ana roho ya aina gani? Unajua mzee, hata wewe leo upewe kamba ukaning'inie kule juu unashuka chini. Hatari. Soma siara. Sasa yule binti alichokuwa anakifanya ni kwamba kwanza hana pressure yoyote, hana wasiwasi. Anashuka taratibu afu kajiachia huku anaimba, yani anacheza na mashabiki, yani kwamba ana wipe, sio ile.
Hapa naimba. Yeah.
Anaongea nao, anaimba, yani hana wasiwasi.
Kwenye of course mimi sikuwa ndani kule kwa sababu ya tulikuwa tunafanya coverage tu nje kawaida, tunapiga story na mashabiki wa Simba. Kwa kile ambacho ulikiona kwa upande wako wewe, kinakupa picha gani kwenye upande wa mziki wa Zuchu?
Zuchu ana hasira, alafu Zuchu kuna kitu anakitaka, yani kuna mahara anapataka.
Nataka simamie.
Kuna mahara anataka kusimama, tuseme labda anautaka ule umalkia wa muziki, sawa?
Mwana Hasbillion, najua utakuwa umeitazama video ambayo inamuonesha Zuchu namna ambavyo alishuka uwanja wa Mkapa leo mapema siku ya leo. Matusi yamekuwa ni mengi, lakini pia kuna watu ambao wamemsifia. Yani wanasema kwamba hakuwa na shida kwa kile ambacho alikifanya, lakini kwa sababu niko na mtu ambaye ameshuhudia mwanzo hadi mwisho kile ambacho kimefanyika, my brother kabisa hapa ametupa ya time ya kuweza kupiga naye story. Brother, mambo ni aje?
Niambie bro. Safi kabisa.
Mechi imeendaje kwanza?
Da, actually mimi ni Yanga, ila siku imeenda fresh, imeenda poa sana.
Okay, sasa umeendaje wakati ni Yanga?
Mimi ni mwanamichezo, unajua napenda mpira yani.
Okay.
So siangalii ni Yanga Simba, no.
Ulivango ya Simba ama amri vya kawaida tu?
Kama unavyoniona kawaida hivi nilivyo, niko
Mwanazibili na kuone, of course natamani angekuwa na kuona, but tupe picha Haris, by the way. Zuchu akateremka na kamba.
bro. Hatari sana. Yani katika kitu ambacho vitu ambavyo vimefanyika leo pale uwanjani. Zuchu amefanya kitu kimoja kikubwa sana. Na appreciate. Japo watu wana comment sijui kakopi ka nini. Mimi ni Yanga kama nilivyokuambia. Lakini alichokifanya Zuchu, I say ni kikubwa sana kwa sababu Zuchu ni mtoto wa kike.
Akikuwa na no. Yes.
Afu ni binti tu unajua.
Ni mdogo by the way, sio mtu ambaye labda kivile.
Unaona. Kikubwa kwanza, yani angalia kwanza ule umati ule uwanja ulijaa. Sawa? Ulijaa. Afu Zuchu kama nilivyokuambia ni binti. Sawa? Ni mwanamke afu ni binti, yani umri wake upo kwenye miaka fulani hivi.
Yani bado ni mdogo.
Bado ni mdogo in short, sawa?
Kwa kwenye yale macho unajaribu kumaanisha ni kwamba kwa yale macho mengi vile kufanya vile maybe angeogopa.
Bora nakwambia vipi? Watu wameona kwenye TV, lakini sisi ambao tumeona live, ambao tumeona live ile kitu.
Yeah.
Yaani nimeshangaa yule binti ana roho ya aina gani? Unajua mzee, hata wewe leo upewe kamba ukaning'inie kule juu unashuka chini. Hatari. Soma siara. Sasa yule binti alichokuwa anakifanya ni kwamba kwanza hana pressure yoyote, hana wasiwasi. Anashuka taratibu afu kajiachia huku anaimba, yani anacheza na mashabiki, yani kwamba ana wipe, sio ile.
Hapa naimba. Yeah.
Anaongea nao, anaimba, yani hana wasiwasi.
Kwenye of course mimi sikuwa ndani kule kwa sababu ya tulikuwa tunafanya coverage tu nje kawaida, tunapiga story na mashabiki wa Simba. Kwa kile ambacho ulikiona kwa upande wako wewe, kinakupa picha gani kwenye upande wa mziki wa Zuchu?
Zuchu ana hasira, alafu Zuchu kuna kitu anakitaka, yani kuna mahara anapataka.
Nataka simamie.
Kuna mahara anataka kusimama, tuseme labda anautaka ule umalkia wa muziki, sawa? Na nimuonavyo sio kwamba umalkia wa muziki wa Tanzania tu. No, anajaribu kutengeneza profile kubwa sana Afrika, sawa?
Kwa hizo movement
Kwa movement ambazo anazifanya na kwa baraka za Mwenyezi Mungu naamini. Unajua Mungu anakupa ukiwa na juhudi, sawa? Binti kaonesha juhudi, ana juhudi kubwa sana na ana nia ya kufika pale ambapo anapatarajia kufika. Kama vile ukiangalia juzi tu hapa imetolewa takwimu wanawake, wasichana ambao wasanii wa kike ambao wanaongoza kwa kuwa
wenye wafuasi wakubwa, subscribers wanasema.
ya, unaona?
Anashika nafasi ya kwanza, hilo nakubaliana. Alikuwa anashika nafasi ya 4 lakini amepanda mpaka nafasi ya kwanza kabisa.
Hizo zote ni jitihada zake mwenyewe binafsi. Maana anajituma.
Okay.
Sawa, ndicho kile ambacho amekifanya pale leo, amedhihirisha kwamba nina nia ya kufanya kikubwa, nina nia ya kuwa mkubwa. Vile ndivyo inavyotakiwa.
Ukija kwenye uhalisia bro, natamani sana nilikuwa naona live kama ambavyo nilikuwa naona. Unahisi hicho kinamuongezeaje ukubwa? Labda kama sijaelewa kwamba wanaangalia matukio kama walivyoangalia hizo namba za subscribers ama ni kitu gani wanaangalia?
Labda nikueleweshe kitu kimoja. Kuna kipindi wasanii wetu walikuwa wanataka collab na wasanii wa nje, hasa mbele huko. Sawa? Wale jamaa wana tabia ya kuangalia profile yako, sawa? Wanapitia kwenye mitandao yako, wanakuangalia wewe ni nani, umefanya nini, matukio, sawa?
Na matukio
Kwa hiyo kwa alichokifanya leo Zuchu, wale hawatojua kwamba kuna mtu mwingine alifanya kama hivyo, no, wanamwangalia Zuchu. Wanaona aliyoyafanya.
miongoni mwa matukio aliyoyafanya.
Ukifuatilia kiukweli kwa matukio leo ni kubwa sana, kubwa sana Afrika. Limetazamwa na Afrika wengi sana. Sawa? Kwa hiyo wapo ambao wameliona live lile tukio, ila pia wapo watakaoliona baadaye lile tukio. Simeelewa? Kwa hiyo litampa ukubwa. Yeah.
Bwana, nilikuwa sijakuelewa, nadhani hapo ndo nimekuelewa sasa kwa undani zaidi. Twende sasa kitiztz, kwa sababu kuna watu wanasema amekopi. Konde alishawahi kufanya, naye pia akashuka na kamba. Watu wakazungumza mengi sana. Zuchu amefanya pia, ameshuka na kamba. Wanaosema amekopi unawaambiaje? Ama wewe kwanza unalichukuliaje kitendo hicho?
Kwa kifupi ni kwamba dunia hii karne ya 21 hakuna atakayefanya kitu kipya. Sawa? Ukifuatilia huyo Konde mwenyewe unakuta wapo ambao walishawahi kufanya kama hivyo. Simeelewa?
Tanzania hakuna.
Sawa, Tanzania hakuna, lakini washawahi kufanya huko wengine. Simeelewa? Na Zuchu pia anaweza kusema kafanya kwa tofauti kwa sababu yeye kaenda vizuri, kashuka safi kabisa, ana perform kuanzia juu mpaka chini. Simeelewa? Alafu Zuchu ni mtoto wa kike. Simeelewa? Zuchu ni mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa afu sisi ukiwa unapenda vitu vizuri, hauwezi ukaleta comment kama hizo. Sasa uelewa tu wa watu, unajua watu tunatofautiana uelewa pia na akili, sawa? Utimu nini, lakini pia huwezi kuwakataza wasiwe na mawazo hayo, ni haki yao.
Unatetea sana au ni team WCB?
No, mimi sio team WCB. Mimi ni mtu ambaye napenda mziki mzuri, napenda mtu anayejituma kwenye chochote. Sawa? So mimi nimekwambia mimi ni Yanga, eh? Lakini nimekwambia leo show leo imefana sana, imefana vizuri. Ni kwa nini? Maana nimesimamia kwenye ukweli. Sometimes ukweli uwe hivi. Sawa.
Okay, tukienda kwenye tukiachana na Zuchu by the way, nadhani show umeiona, kuna mambo mengi, kuna wasanii wengi ambao walialikwa pale. Tumeona watu ambao wameongoza pia pale, walikuwa ni watu ambao tumezoea kuwasikia kwenye radio na sehemu zingine. Shughuli nzima mbali na watu kujia na vitu vingine, jinsi ilivyoendeshwa kwa upande wako umeipokeaje?
Nimepokea vizuri, wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri. Wamefanya vizuri. Lakini kikubwa kikweli Zuchu mimi ndio kunafurahisha. Kuna kitu kimoja. Sawa? Zuchu ni creativity fulani hivi. Umeona they walivyoingia wale madansa wake? Waliingia na ile brass band.
Nilikuwa natazama live kwa sababu hakuna media ambayo ilikuwa inarusha live tofauti na Azam of course. Kwa nje kule baada ya interview wakati tuna edit ndo niliona tu hicho kitu. Hebu nielekeze labda vizuri. Walikuja okay, niliona waliingia na kama jeshi fulani
Ya, kama jeshi fulani limetangulia mbele wanapiga zile brass band hizi, unajua mara nyingi zinapigwa na wanajeshi, si ndio? Ya, sasa
ama watu wa scout au kama sio nchi wa jeshi.
nyuma sasa ya kile kikosi ndio kulikuwa na madansa walikuwa wamevaa nguo sare uniform ambazo zinafanana, wamependeza sana.
Nyekundu, nyekundu nyeupe, yes.
Yeah, afu ukiangalia Zuchu mwenyewe alikuwa alitoka unyama sana, alipendeza sana, ni design yake alimdesign utamu sana.
Okay, dai se. Maana nilikuwa najaribu kuangalia kile ambacho watu walikuwa wanaponda na wale ambao walikuwa wanasifia. Ukikutana na uongozi sasa wa Zuchu, kwa kile ambacho umekiona ama kwa wanavyomfahamu, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri kwa upande wako?
Wakazie hapo hapo.
Washikilie.
Washikilie zaidi zaidi, waongeze zaidi, kwa sababu Zuchu ni binti ambaye anaonesha ana matamanio fulani hivi, kuna kitu anakitaka. So hebu wampatie, wampe support ili afikie pale anapohitaji yeye. Yeah.
Bwana, asante bwana. Japo hujatuambia jina.
Mimi naitwa Director ES na shoot music video, nafanya films ni yeah.
Ndio maana ulikuwa unazungumza vitu ki director fulani.
Yeah.
Bwana, big up bro.
Mwanaz video ni nadhani nimesikia kile ambacho amekizungumza. Of course mimi nimelazimika kupiga story na moja kati ya watu ambao nimefanikiwa kuweza kuwapata hapa, na kazi ilikuwa ni kuhakikisha tu nakupa update ya kile ambacho kimejitokeza. Wewe una lipi la kuzungumza mara baada ya kumsikiliza? I say nimesahau jina, director ES kama sijakosea. Una lipi la kuzungumza? Hebu niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.